Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi wahidi alqahar alazizi alghaffar muqawwiru lleili ala nnahar tadhkirati liuli lqulubi walabsar wa tabsirati lidhawili lalbab walitibar alladhi ayqada man istafahu fazahadahum fi hadhihi ddahr. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah barru karim arrahufu rahim. Wa ashhadu anna sayyidana wa muallimana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faya ibadallah, usikum wa usi binafsi bitaqwallahi azza wa jal, haithu yaquluhu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asr innal insana lafi khusr. Wa bismillah. Ndugu mpendwa katika imani, mwanzo kabisa nawahusieni nafsi zenu nikijiunganisha nafsi yangu iliyo dhaifu kumcha Allah tabaraka wa taala, na katika hiyo njia ya kumcha Allah tabaraka wa taala ndiposa tunakuletea darsa kama hii ya ukumbusho wa wiki ambayo tunakumbushana katika dini yetu. Maanake Allah subhanahu wa taala ameshakiandika katika kitabu chake tukufu ya kuwa tujikumbushe, yani waumini wakumbukane, ilhali itakuwa hiyo ni njema zaidi kwa wale ambao watakuwa wameamini. Na basi katika ukumbusho wa wiki tunakualika katika hii darsa ya leo ambayo ningependa tuangalie basi ni kitu gani ama ni kitu kipi tunaweza kulipa wazazi wetu, kwa yule ambaye hakuna mzazi, kwa yule ambaye amekwisha ipoteza mzazi, basi ni kitu gani ambayo sisi tunafaa kukuifanya ndiposa tuwe wenye kuwalipa wazazi wetu. Tunapata ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo tunataka kuiangalia anasema, waqadha rabbukum alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidain ihsana. Anasema Allah tabaraka wa taala katika hii aya ambayo ningependelea tuangalie ya kuwa asiabudiwe mtu yoyote, asipewe shukrani mtu yoyote, asipewe nyadhifa za juu, yani ile nyadhifa ambayo ni za Allah tabaraka wa taala, asije akapewa alla ta'budu illa iya, tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wabilwalidaini ihsana, na kisha tuwafanyie ihsani wazazi wawili. Mbona katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja mwanzoni ya kuwa tumwabudu yeye kisha tuwafanyie ihsani wazazi wawili. Mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yule ambaye anakupea pumzi ya kupumua bure. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yule ambaye hata kama umefanya dhambi atakuwa mwenye kukusamehea. Allah jalla jalal, hata kama wewe umekuwa mwenye kumuasi, lakini hawezi kukunyima kuona usiku mwingine, wala hawezi kukuwezesha usikose kuona mchana, isipokuwa kwa kile ambacho yeye alikwisha kiandika. Na kadhalika pia mzazi ndiyo mtu wa kwanza baada ya kupata basi zile fadhila za Allah, basi mzazi ndiye wa kwanza. Mzazi ndiye yuko radhi kulala njaa ndiposa mtoto wake hakule. Ndiposa hii haya Allah subhanahu wa ta'ala ameitanguliza ya kuwa yeye haabudiwe, kisha ukishamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani ya kibinadamu unamfaa kumshukuru basi mzazi wako. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu na kisha unashukuru wazazi wawili. Na katika hiyo aya akizingatia zile fadhila, tukiangalia basi fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, basi tukipita basi zile uzuri wa Allah tunapata ya kuwa mzazi ndiyo mtu wa kwanza katika maisha, tunafaa kumshukuru kwa wingi. Mzazi amekulea, naye mzazi akafanya jitihada ya kukusomesha.
Mzazi amekuwa radhi kukua njaa ndiposa mtoto wake avishwe nguo, ndiposa mtoto aonekane yeye msomi katika nje. Hiyo tu mzazi ndiye anaweza kukufanyia, ila mtu yeyote kama atakuwa mwenye kukopesha kitu atakitaka humrudishie, ila hali mzazi atakusomesha na akose kukuuliza chochote. Mzazi akose kukuuliza ile mapeni, nipe deni ile yangu unilipe. Deni ya mzazi hatuwezi kuilipa, na kadhalika deni ya Allah hatuwezi kuilipa. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hiyo aya ya kuwa tukuwe wenye kuwafanyia wazazi wawili ihsani. Na basi maulamaa wameketi wakasema, basi ni ihsani gani ambayo tunafaa kumfanyia mzazi? Ni kitu gani ambayo tunamfaa kumlipa mzazi? Je, unaweza kumlipa mama yako kwa muda ambayo ulikuwa mdogo mpaka ukakuwa mkubwa? Unaweza kumlipa kwa ajili ya kukufanyia hayo kazi yote, kwa kukuosha, kwa kukupeleka hospitali kama uko mgonjwa, kukaa na wewe usiku mzima, wewe kama unalialia. Je, ni kitu gani unaweza kumlipa? Tunapata ya kuwa hakuna kitu yoyote ambayo tunaweza kumlipa mzazi isipokuwa waqulu qawlan karim. Allah akiendelea katika hiyo aya anasema ya kuwa na basi tukuwe wenye kuwaongelesha qawlan karim, kuwaongelesha maneno yenye ukarimu, maneno matamu. Ina maana pale ambapo utakuwa unamkemea mzazi wako, unaweka sauti yako inakuwa juu zaidi ya mzazi. Kumbuka anna ridha llahi fi ridha lwalidaini wa sakhata llahi fi sakhatihima, ya kuwa radhi ya wazazi wawili ipo pamoja na radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye pamoja wa sakhata llahi fi sakhatihima, pamoja na hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ipo pamoja na hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo Allah anakuwa mwenye kughadhabika, ina maana umekuwa umefanya kinyume na kile ambacho mzazi wako amekuamrisha. Ukiwa na furaha na mzazi wako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na furaha na wewe. Na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Rasuli ya kuwa aljannatu tahta aqdami lummahat, ya kuwa pepo ipo chini za nyayo ya kina mama. Katika kuchanganua hii hadithi kulingana na aya yetu ambayo tumependelea kuangalia katika siku ya leo, tunapata ya kuwa pepo ipo chini ya nyayo ya kina mama, na basi tunafaa turudi chini kabisa kabisa, lazima turegee chini mpaka ile kulingana na hadithi yenyewe, sio ya kuwa pepo iko chini ya nyayo ya kina mama tuanze kuangalia nyayo za kina mama, je, kama pepo iko pale? La, maana ya kindani ya kihadithi ni kuwa basi lazima kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ukuwe chini ya mzazi wako siku zote, lazima ukuwe chini. Ukimwongelesha mzazi unamwongelesha kwa upole. Lazima ufanye kila kitu ambacho mzazi anakufanya, ikiwa itakuwa ni ya kheri, ikiwa itakuwa yale ambayo si ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa mwenye kuendelea kufanya yale. Maanake ndiposa upate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ukuwe chini kabisa kwa wazazi wako wawili. Ina maana lazima ukuwe mkarimu. Na akasema katika kukua ama kuwaongelesha yale maneno ya ukarimu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna indaka alkibr, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa na tukue sana sana katika uzee, wazazi wetu wakishafika katika uzeeni, lazima tukue na subira na wao, lazima tufanye subira kwa wazazi wetu, kwa wale ambao wazazi wao wameshafika katika hali ya ukongwe. Basi anasema tusikuwe wenye kuwaongelesha maneno yenye matusi, maneno yenye madharau, maneno yenye haifai kwa yule ambaye ni mkubwa, na ila tuwaongeleshe maneno ya ukarimu, na wala tusijaziwe na kibri ya kuwa sisi ndiyo wa kisasa. Unapata wengine wanasema kwa wazazi wao ya kuwa muda ni wa kisasa, Hizo vitu ni za zamani, nyinyi mlikuwa mkifanya ya zamani. Kumbuka ni huyo mwenye unamwongelesha amekulea. Na kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kuwa tuwaongeleshe maneno ya ukarimu, na basi kumfanyia ihsani, wa bilwalidaini ihsani, na umfanyie ihsani namna ambavyo alikuwa amekurehemu kama wewe ulikuwa mgonjwa. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa katika hiyo aya, alla takallama uf, anasema ya kuwa na wala tusiwaambie uf. Ulama wengi wanasema ya kuwa lau Allah subhanahu wa ta'ala angekipata yani ile maneno ndogo zaidi pasipokuwa na uf, yani kumwambia ama kumklik mzazi wako, kukataa kile ambacho mzazi wako anakuambia, hiyo ni kuenda kinyume na wao. Na anasema Allah, na pale ambapo wanatuongelea tusiseme uf, tusije tukakataa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tukue miongoni mwa wale wameasi Allah pamoja na wakaasi maneno yake na wakaenda kinyume, mpaka unapata wanapigana na wazazi wao kwa wao wenyewe. Je, hii ni kuwakirimu wazazi? Wengine wametupa wazazi wao ila hali hawajui wazazi wameamkaje, wazazi wamelalaje. Ukishakuwa mkubwa unasahau nyuma. Ndugu wapendwa katika imani, hii aya inatufundisha ya kuwa tusije tukakuwa tuone wazazi ya kuwa muda wao umekwisha pita, tuwachane na wao kabisa, ya kuwa sasa tuko katika zama hizi, sisi tunajitengenezea maisha. La, wazazi wangependa kujitengenezea maisha na waache maisha yako, basi ungekuwa mpotovu kabisa katika hii ardhi. Tusije tukaklik wazazi wetu ama kuwaongelesha katika yale maneno ambayo haistahiki. Maanake tujue ya kuwa pepo hipo chini yao. Na nasema Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni ipi maneno ambayo ni ya ukarimu ambayo tunafaa kumwambia mzazi ama tunafaa kumwombea mzazi? Katika hiyo aya basi anatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kile maneno ambayo ni mazuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yale maneno mazuri tunafaa kuambia ni rabbihuma kama rabbayani saghira, ya kuwa tuwaombee kwa nani? Kwa Allah, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwe wenye kuwarehemu, akuwe wenye kuwalinda, akuwe wenye kuwanufaisha namna ambavyo walikuwa wametukinga tukiwa kama rabbayani saghira, kama walivyotutumikia tukiwa wadogo, tukiwa wachanga. Ukiwa mchanga mama yako hatakosa usingizi, ile hali wewe unalia, akose usingizi, akuweke mpaka wewe ulale, akuweke mpaka wewe ushibe, akulishe mpaka wewe ushibe, ndipo sa mzazi akule. Hizi ni manufaa za mzazi ambayo sisi hatuwezi kuwalipa, na basi kama hatuwezi kuwalipa, kwa hiyo basi tukuwe wenye kuwaongelesha maneno ya ukarimu, na basi tukuwe wenye kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakuwe nini? Wakuwe wenye kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wazazi wawili, kile ambacho tunaweza kuwafanyia ni fafihima fajahid, kwa wazazi wawili basi tukuwe wenye kufanya jitihadi, tufanye jihadi kwa wazazi wawili. Jihadi ya wazazi wawili moja wao ni ya kuwa basi tukuwe wenye kuwaweka katika ile standard ambayo wao walituweka tukiwa wadogo, tukiwa wenye tunasema yale ambayo ni mazuri, namna ambavyo walikuwa wametuwekea hayo mazuri. Katika kisa moja cha bwana mmoja ambayo alikuwa mwenye mamake akamwambia ya kuwa naomba mimi tuende na wewe safari. Mara wakafunga safari, ikafika pahali amekuwa mwenye amechoka, mzazi akamwambia basi naomba unibebe. Akamwambia mzazi, ni vipi mimi nitakuwa anakubeba ila hali wewe mkubwa unaweza kutembea? Basi anaachana na mzazi wake, wanatembea. Mzazi anamuuliza huu mti mgani? Anasema huu mti watende. Wakatembea tena kidogo, mama akamuuliza huu mti gani? Akamwambia huu ni mti wa tende mama, mimi nimekuambia huko nyuma, huu mti wa mtende. Basi walipomaliza safari, mama yake akamwambia ya kuwa wewe hata umesema huwezi kunibeba, ila hali mimi nimekubeba tumboni mwangu miaka 9, na mimi baada yake nikakubeba mgongoni mwangu zaidi ya miaka 1.
Na kama basi wewe ulikuwa mchanga unaanza kuongea, mimi nikikufundisha hii ni kijiko, kesho wewe nikikutuma kijiko unakuja na kitu kingine, lakini sikuchoka na wewe kukuonyesha ya kuwa hii ni hii na hii ni hii. Yule bana akaona ya kuwa kweli hakuna kitu yoyote ambaye anaweza kumlipa mzazi, maanake mzazi ndio mwalimu wako wa kwanza, na basi tunafaa kumkirimu wazazi kwa wingi. Na anasema Rasuli sallallahu alaihi wasallam ya kuwa katika kufanyia wazazi wema, basi tutapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na basi tukiwaasi wazazi wawili, basi tujue ya kuwa wasakhata Allahi fi sakhatihima, ya kuwa pindi ambapo mzazi anakuwa na ghadhiba, pindi ambapo mzazi anakasirika na wewe, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika na wewe. Ndiposa maneno yetu ya kidunia nikiwahusieni ya kuwa ndiposa maisha yako ya dunia yaendelee mazuri, kwanza heshimu mzazi wako, na sio mzazi tu, yule ambaye amekuzidi umri ni mzazi wako, yule ambaye amekuzidi umri kabisa ni mzazi wako. Anasema Rasuli sallallahu alaihi wasallam ya kuwa laisa minna man la yuwaqiru kabir wa yarhamu saghir, ya kuwa hayupo pamoja na waumini, hayupo pamoja na sisi yule ambaye haheshimu watu wakubwa au heshimu wazazi wako. Ina maana kile yule ambaye ni mkubwa basi ametosha kuwa mzazi wako, basi unafaa kumpea heshima zake. Na basi kama hutakuwa unampea huyu mtu mkubwa ama mzazi wako heshima, basi ujue ya kuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam na umeenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, katika ukumbusho wa wiki tunakuombeni ya kuwa mjiunge na sisi katika ukumbusho wa wiki katika online ya Instagram, Twitter, Instagram pamoja na Facebook pamoja hapo na YouTube katika online channel yetu ya Al Hidaya, ndiposa upate ilmu na upate mafundisho ya kila wiki, na tukumbukane katika husia ya mwisho, na husieni ya kuwa yule ambaye mzazi wake bado yuko hai, kaa karibu na mzazi wako, mjulie hali siku zote, manake huyo mamako ndiyo pepo yako. Ukifanya yale ambayo hayategemei ama yale ambayo ni kinyume cha ukarimu na cha kinyume na kumheshimu mzazi, basi pepo ya Allah basi kuipata itakuwa ni taabani. Na basi husia ya mwisho ni kuwa tukuwe wenye kuwaheshimu watu wakubwa, hata kama si mzazi wako. Tukiangalia basi hiyo hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kuwa laisa minna man la yuwaqiru kabir wa yarhamu saghir. Na ndugu katika imani, tukuwe wenye kusubscribe katika hiyo channel yetu ya Al-Hidaya, tupate mafundisho ya kila wiki na maustadhi mbalimbali. Mimi nikiwa wenu ustadh katika hii naendelesha kipindi ya leo Sheikh Saad. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.